Jambo la pili nitaka niligusie na leo kidogo. Jambo la pili nitaka niligusie na vizuri nikiligusia, lakini kwa sababu na mimi ni mchache wa hekima, na muomba Allah anipe hekima. Na mimi kwa sababu ni mchache wa hekima ndo maana nalisema sasa, lakini ngeiva katika hekima ngelichelewesha. Nilikuwa nataka niguse jambo la ruqya kidogo. Sawa eh? Lakini kwa sababu ni mchache wa hekima ilikuwa niliwache kwanza, lakini wacha niliguse tu, hakuna shida. Waislamu sisi tunaumwa mardhan shadida, maradhi mbalimbali, na tuna baadhi ya maradhi hayatibiki hospitalini. Atubau, waganga, waganguzi hivi sasa ni wengi sana. Naweza nikasema pengine hasa huku kwetu TZ. Inawezekana huku kuna waganga wengi labda kuliko nchi za Kiarabu. Sasa huko Uarabuni wote wanakimbilia huko, si ndio hivyo jamanini eh? Na tiba ziko za aina mbili. Kuna tiba za kidini na kuna tiba za kishirikina. Sisi kwa 100% tiba zote za shirkiyati tujiweke nazo baina ya mbingu na ardhi mbali, kwa sababu dhambi ya ushirikina ni kubwa zaidi. Hilo la kwanza. Lakini la pili, tiba hizi zenyewe za Kiislamu kuna tiba vile vile ndani yake. Kuna tiba zile ambazo tumeelekezwa ndani ya Uislamu, lakini pia kuna tiba za kiasili. Tiba za kiasili Uislamu hauzikatazi, lakini pia hata serikali haikatazi ukunga, mambo ya jando, mambo ya nini haikatazi, isipokuwa tu ziwe salama. Na zote hizi zinatakiwa usajili. Kuna wakunga wa jadi wajisajili pia serikalini, sifanye hivi hivi. Sasa sisi Waislamu kuna matatizo ya kimajini yanawasibu watu hawa, itakiwa wafanye tiba ya ruqya. Tiba ya ruqya, Sheikh Omar, ina masharti yake. Kuna masharti ya msoma ruqya na kuna masharti ya msomewa ruqya. Yaani anayefanya ruqya ana sharti zake ili afanye ruqya, na msomewa ruqya pia naye ana masharti yake. Japo msomewa ruqya ana masharti mengi sana. Anayesomewa ruqya awe mastura al-aura. Hafai mtu kufanyiwa ruqya, kwanza sharti awe amejistiri uchi wake, avae stara kisheria. Msomewa ruqya, kwa sababu ruqya ni kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dhidi ya maradhi ya giza. Hata sehemu ya ruqya ina masharti yake. Wanawachuoni wanasema sehemu ya ruqya haitakiwi vitu vya sanamu dhata al-arwah, mapicha, masanamu, haitakiwi sehemu ya ruqya. Lakini sehemu ya ruqya pia haitakiwi kufukiwa vitu chini, kichwa cha kondoo, kichwa cha mbuzi, au kutundika matalasimu, mairizi, sawa eh? Kwa itikadi ya kujilinda, vitu vya namna kama hii havifai sehemu ya ruqya. Lakini pia msomi wa ruqya asiwe na mapambo haramu kama kuunganisha nywele kama ilivyokuwa sasa. Msomi wa ruqya vivyo hivyo hatakiwi kufanyiwa ruqya akiwa ana mapambo ya haramu kama kupaka makucha nywele na makucha rangi na kuyafanya marefu, lazima akate vyote. Anayefanyiwa visomo vya ruqya, ruqya yake ajue lazima ifuate masharti. Akifuata masharti itakuwa rahisi kupona Na asipofuata masharti yale maradhi yanaweza yakamzidi mara mbili yake. Lakini pia mfanyiwa ruqya vile vile itakiwa ajengwe kiitikadi, kiimani, kumtegemea Allah. Kwanza afahamishwe sababu za huyo jini kumuingia mwilini. Kama alimuingia sababu ya maasi aliyoyatenda, alizini. Umesikia Sheikh Omar? Ni kazi bure kama utamfanyia mtu ruqya na hujamfahamisha vitu kama hivi. Ajengwe kiitikadi, kutawakal kwa Allah. Kwa hiyo tunataka tuseme wale ambao wana ndugu zao wanasema hataki kusomewa, tumlete kimya kimya au hawaponi. Lazima mtu akiri kwamba amekuja kufuata tiba ya sheria na amtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah asema wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun wa 'ala Allahi falyatawakkalul mutawakkilun. Kwa Mungu watu wote wamtegemee. Kwa hiyo miongoni mwa sharti za msomewa ruqya inatakiwa hivi: aelezwe sababu za kuingiwa na shetani mwilini. Ni sababu nyingi. Pia kufanya maasi kunasababisha mtu kuingiwa na jini. Kwa hiyo kama alifanya hayo maasi, alizini, alikula riba, alifanya kadha kadha, akumbuke, atubie. Sawa eh? Sawa Sheikh Omar Chuma Jalala eh? Akumbuke, atubie. Lazima akumbuke, kisha baada ya hapo atubie, ajutie kwake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumefahamu vizuri eh? Ajutie, atubie, arudi kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumefahamiana vizuri. Lakini pia sharti awe na udhu. Lakini pia kama kuna kitu amefunga mwilini basi akiwache. Tunakuja upande wa pili, huyu msoma ruqya ndo tunamtaka zaidi. Kwanza mfanya ruqya awe mukhlisan lillah. Sheikh Omar, unapasikia hapo? Anayefanya ruqya awe mtu wa ikhlas, kwa sababu amali yoyote inayofanyika bila ya ikhlas Allah haikubali. Ikhlas hawezi kuiharibu au hawezi kuiona jini wala malaika. Ikhlas pamoja na istikhlas, hii ni siri ya wewe na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ddin. Ikhlas, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasifu mitume walikuwa na ikhlas. Mitume karibia wote wanasifiwa. Wadhkuru fil kitabi Musa innahu kana mukhlasan. Angalia bwana, tena hakuwa mukhlisan, alikuwa kana mukhlasan, ametakaswa. Nabii Yusufu, walakin min ibadina almukhlasin, alikuwa katika waja wenye kufanya ikhlas. Allah tupambe na ikhlas. Kinyume cha ikhlas, alamalu li ajli nnas, as-sum'a. Kinyume cha ikhlas ni kufanya mambo watu wakusifu, watu wakuone, watu wakujue. Kwa hiyo ukitoa hata khutba uulize wamesema nini, lazima yale maneno, basi kichwa kinavimba. Kwa kweli usighurike hata watu wamekuzunguka kiasi gani, usighurike, usighurike kabisa. Fanya mambo kwa ikhlas. Mimi nitakwambieni kitu kimoja, miongoni mwa mambo ambayo zamani nilikuwa napingana nayo, umesikia Sheikh Abdallah, kurekodiwa na kamera, na pengine hata na wewe nilishawahi kukutonya. Yaani nilikuwa staki kabisa, mpaka watu wakanambia, we tunakuona mbona mtu wa twarika, mtu wa tablighi, kwani we una mambo ya kianswari answari? Nikawaambia kama nitatoa mawaidha alafu siku nikapita pahala nikawaona watu wameweka video wanasikiliza yale mawaidha yangu, wataua moyo wangu. So nitasema angalia jamaa wananisikiliza, angalia jamaa. Kwa hiyo sina uansari wowote, lakini sitaki wala siharamishi mambo ya picha, lakini sitaki mtaniharibia ikhlasi katika amali. Wallahi nilikataa kwa muda mrefu sana. Mtu mmoja Mtu mmoja kama inshallah yuko hai na atakuwa hai, akisikiza haya maneno anaweza akakomment. Siku nyingi sijamuona na hata jina lake limeshanitoka sasa hivi. Alikuwa ananifuata ambia, shekhe, mimi bwana, mimi ni mlinzi nafanya security airport, mshahara wangu ni mdogo, kwa mapenzi yangu ninavyoona zile hotuba zako, wallahi nimenunua kamera ili nije nikurekodi. Sasa usinkatalie, nitakulipa. Ananiambia hivi, na mimi sijawahi hata kurekodi, sijui nijifunze, lakini mimi niliona jamii ipo haja ikujue. Umefahamu hayo maneno hayo? Nikamwambia ni kweli shekhe, ushanunua kamera, lakini unanunua kamera hujaongea na mimi. Mimi msimamo wangu na mambo ya picha picha haya baina ya mbingu na ardhi, nilikuwa darweshi wa nguvu kweli kweli. Mimi nilikuwa amiri wa kubeba makundi. Shalmasi yuko wapi bwana? Shalmasi katoka. Wote hao ni maamuru wangu kundini, mimi amiri. Nimeenda karibia na boda la Angola, Kongo, Likasi. Nimeongea na watu karibia kijiji kizima. Yaani wale watu sioni mwisho wake, na wale watu naongea Kiswahili tu, lakini ilikuwa translator ya nguvu. Maana hawapati vizuri Kiswahili wa Kongo. Kwa hiyo kuna waliokuwa wakifasiriwa Kiingereza, kulikuwa na Wahindi pale walikuwa wakifasiriwa Kiurdu, Kiposhto, Kipanjabi, kuna wengine walikuwa wakifasiriwa Kifaransa, Francais. Umeshafahamu vizuri. Kule watu walikuwa umma mkubwa. Tukaambiwa tufunge vyombo, tukakataa. Tukaambia sisi hapa tumekuja kesh kesh, tunafanya biashara na Allah. Haya mambo mengine wakatuona tumechelewa. Basi hata zile simu turekodi, kama hii hapa simu, si unaona imeletwa. Basi ilikuwa ikiambia, shika simu rudisha huko. Umeona? Anasema Othman Michael, mashallah mwamba, lakini darueshi kweli kweli. Umeelewa vizuri? Lakini baadaye tafiti zikaja na sisi tukafikiria, usijikubali mwenyewe utavunjika. Rai zikaja, ni kweli, ni kweli kabisa unachokisema, lakini wewe huoni kwamba watu tunapata hidaya kwa hizi juhudi mnazozifanya? Kuna watu wengine hawasikii maneno kama haya. Kwa kitaaluma ya kileo mtafikisha ujumbe mbali. Fanya na media. Fanya na media shekhe. Nikasema haya inshallah. Nikaanza kukubali, ndo mpaka wa leo. Ndo mpaka wa leo. Kwa hiyo hata sisi kuingia kwenye hizi media ni dharura tu ya dini, na tunashukuru zile fikra zimeenda sawa, ni kweli, na taij thamarati, matunda ya dawa yamefika mbali, na hatujitapi kwa hilo. Na niliyaona yana faida kwa sababu siku moja mtu mmoja alinipigia simu akiwa Madina Munawwara. Akaniambia, shekhe, niko Madina tena nipo Babu Salam kwenye kaburi la Mtume Muhammad. Basi nasikiliza ndani ya msikiti mawaidha yako moja ya salatu ala nabii, kumsalia Mtume, ikanihamasisha sallallahu alaihi wasallam, mpaka nikasema nije nimchungulie mzee kwanza aliporudi. Alafu bwana akaninogesha, ambia, mpaka nikamwambia Mtume, yupo kijana wako Othman Michael huko anakuzungumzia. Nikasema kumbe ndani ya msikiti wa Mtume mtu kasikiliza na mtaja Mtume. Nikasema da, namwomba Allah anifikishe sehemu hiyo nikamchungulie. Hapo niliona faida ya media. Lakini pia na nyinyi mwashuhudia nayo yanayofaa jamii, nayo mazuri yangu yanayofaa jamii pia kupitia media watu wameyapata, wameyapokea. Sasa pointi hii nasema pia mtu wa ruqya awe mukhlisan, asighurike. Usiseme kamera 7 zote mimi, aise, natisha bonge la shekhe. Hakuna kitu kama hicho. Hizi media hizi usipofanya, ukifanya maskhara zinakupeleka motoni hivi hivi. Usighurike na usione kwamba ni mafanikio makubwa. Maana mwingine sasa, ile sehemu ya Othman Michael kile kiti chake ningekaa mimi, nkaa kama hivi kina Sheikh Omar wanakuja kunishuti. Hizi hapa usipojiweka sawa hazikuongezei chochote kwenda kwa Allah. Sana sana zinaweza zikakufungulia mashtaka, kwa sababu huu umma unaopewa ni amana, unauita ufanye nini?
Yani si unaona kama hapa ni watu wachache tu mmekaa, lakini wallahi lazima niulize, umerusha mikono hivi, ulikaa watu waka waste time ya, uliwaambia nini na ulikusudia nini? Kwa hiyo jambo la ruqya, awalan, mtu tabibu wa tiba hizi za kisunna ni muhimu akawa mukhlisan, asipende lugha za leo asema kiki eti uluwa, asitarafu, usinyanyue mabega. Wale wanaojua kitu mbele za watu huona hawajui kitu. Wazungu wasema don't complicate yourself, usijisifu, wacha watu wakusifu. Na hata wakikusifu usilewe na sifa kabisa. Hii sehemu ya ikhlasi hii tujitahidi nayo sana hii. Sheikh Omar, mtu mmoja alikuwa anasali sunna msikitini, Allahu akbar, kwanza kaganda, watu wanaangalia da bar bismillahir, mpaka anatoa salamu, yani roboti kasingiziwa, assalamu alaikum warahmatullah. Imamu wa msikiti yule asema, hebu tuchukue mafunzo kwa shekhe, amewezaje kuswali kwa ikhlasi namna hii mbele yetu na si tuswali kama yeye? Unajua alisemaje? Yani kabla sijakufundisheni ikhlasi yangu, hizo rakaa mbili nilizoswali, hiyo suna tu hiyo, bado faradhi sasa. Yani hiyo trailer tu hiyo, hamna ikhlas. Ikhlasi. Sasa jambo la mwanzo ikhlas. Jambo la pili ilmu pia, kama unajinasibisha na tiba za Kiqur'ani, kama unajinasibisha na mitishamba, huna haja ya kuhojiwa, ikuhoji serikali kwamba hii miti ni salama na watu hivyo tu. Na haya maneno ninayoyatoa nakusudia taalimu kwa jamii. Kwa hiyo hata kameramani na wawahi nao wawe na ikhlas kuyarusha. Yani ikhlas kila upande, si ndio hivyo jamanini? Wallahi ladhim. Maana waweza ukatengeneza vibaya yakachukuliwa vibaya yakagombanisha. Hii ni taalimu. Nakusudia taalimu. Viewers wana utamu wake. Unajua jamii leo imekuwa nzito kusikiza kheri. Si tumefanya kazi ya dawa shekhe mtaani, tunawaita watu wakasikilize maneno ya Mungu msikitini, hawaji tena, wakituona wanatukimbia. Hawa waliokuwa msikitini wenyewe unatoa ilani mafanikio, wanaondoka. Kwa hiyo si rahisi pia mtu tu eti asikilize maneno kala Allah kala mpaka taufiki. Sasa unaona, sasa ili wasikilize, jamii inapenda kusikiliza umbea. Tumeshafahamiana vizuri. Wataka kusikiza nani kasemwa, nani kapigwa, shehe fulani kachapwa, basi utaona watu wataingia. Na ukiangalia hata zile mada za kuradiana, watu wanapenda umbea, ndo zinaangaliwa kweli kweli. Utakuta hata wenye tabia hizo za kuradiradi, anatoa maidha kawaida, fikihi fikihi, sala sala, akiona channel imeshuka chini itabidi amlipue mtu, watu wanakuja kuangalia. Ndivyo sivyo? Sasa mi staili yangu sitaki upashkuna, wanasema hivyo neno la kike, lakini pia sitaki kutia chumvi wala sitaki makeke. Dini ni amana, nataka niifikishe amana kama ilivyo basi tu. Na leo nimejisikia kuzungumzia jambo la tiba la ruqya. Kwa hiyo kama unafanya mitishamba, ipromo elimu yako, juana na government, unafanya hiki unafanya kile, alhamdulillah, na tutakuombea Mungu. Kama unaziweza usiziwache. Yani kama we ni mtabibu wa mitishamba na unaponyesha watu, ukiacha hizo tiba sitakuita we ni mjinga, na utakuwa umesaidia jamii kwa njia moja ama nyingine, na watu wengi wanaweza. Jamanini, sio lazima mtu kumtoa jini lazima atumie Qur'ani. Wako wazee na wala hawafanyi ushirikina na wanafanya na watu wanapoa. Tumeelewana vizuri eh? Sasa hawa wanaojinasibisha kwa dini, basi pia vile vile almuslimuna ala shurutihim, Uislamu una mambo yao, ni lazima walifuate jambo kwa ukamilifu, wasiingie katika mambo ya shubahati. Fattaku mawaqi'u tuhuma. Inawezekana wanafanya vizuri, lakini wajiepushe na vile vyanzo vya kutuhumiwa. Miongoni mwayo watu wanaofanya tiba, kwanza la kwanza, naomba wafanye msaada. Mimi nasema hivi, kama nitaamua kuyaradi mambo ya tablighi, basi namshinda Mtu wa kisalafi, mtu wa kiansari ambaye sio mambo yake ya kitablighi. Kwa sababu gani? Mi tablighi nimeifanya naijua. Kwa hiyo wengine watairadi tu kwa sababu ya kusikia, simaanishi kuiradi. Kwa hiyo pia kama nitaamua kukemea mambo ya matabibu wa tiba hizi za kiasilia kwa mujibu wa Kiqur'ani, yani kama nitaamua kuwakemea, tiba naijua na ninawajua kupitia wale wagonjwa wanaokujwa. Wale wanaokuja, mgonjwa hakuambii tu, atakwambia nimetoka kwa shekhe fulani, nimefanyiwa balaa hivi. Japo habari lazima zithibitishwe, lakini haiwezekani watu 10 wote wanasema hivi Othman Michael, Othman Michael, alafu isiwe sawa. Lazima nyuma ya pazia kuna jambo, na kuna mtu tu utamuona ni fika kwamba huyu anaenda wrong. Sasa ninachotaka kukisema ni hivi, umeshafahamu vizuri. Ninachotaka kukisema Sheikh Omar, vijana wanasema kama ni noma na iwe noma. Watu wanaofanya tiba za kisuna, mimi sipo katika yale wanaosemewa hayo na Mungu na wao wanaowasema juu yao wenyewe. Nimeanza maneno haya pia kwamba tuwe na busara, simsemi mtu, yani maana yake hayo ninayoyasema msije mkasema yule naye kakosa busara. Sina maana hiyo. Namwomba Allah anihifadhi kwa hilo. Lakini sasa kemeo langu matabibu wanaofanya tiba, tujue kwanza watu wanaokaja kufanyiwa tiba wallahi wana shida, tusiwaongezee shida. Hii tiba hii ukiwasaidia watu, Allah atakupeleka peponi kwa haraka sana. Sheikh Omar, malengo ya ruqya katika vitabu vya ruqya ulama wameandika hivi: lengo la ruqya ile ni chambo kumkamata mtu asi, kumtia katika twaa. Ile ni chambo mtu yoyote akija kufanyiwa tiba ya sheria apewe masharti ya kiuchamungu, ule uchamungu wake uongezeke, ndo malengo. Sio mtu hajawahi ziniwa akienda kwa tiba anaenda kufungua mlango wa danguro na kuziniwa na kuvunja ndoa yake. Tumeshafahamu vizuri, sio lengo ile. Sasa mfano wiki hii nimetibu wagonjwa hawa wawili. Wallahi leo ni siku ya Ijumaa, wagonjwa wawili nimewatibu. Mmoja katoka kwa mmoja wa matabibu miongoni mwa sisi. Maradhi yake ni mwanamume ana mashaitani. Nisikilizeni vizuri. Ni mwanamume ana mashetani. Na mwanamume huyu asili yake ni Tanga. Alipofika kule akaambiwa inshallah utapona, tiba yako 700,000. Na hiyo 700,000 hiyo tushafahamiana vizuri. Na hiyo 700,000 tunaoisema hiyo pia utaleta hiki hiki. Akaona kama ni mazingira ya ushirikina. Yule bwana mashallah anafuata sunna, akakimbia akasema 700,000 si neno, nitatafuta. Akachoka sana. Lakini haya mengine ya kuambiwa hivi hivi, basi yule bwana alikuja hapa kwangu, akaja akamwambia shekhe, nina tatizo hili hili, nikaenda kutajiwa gharama hizi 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 hizi, lakini pia nikaagizwa hivi hivi, nikaona huu ni ushirikina. Sasa nikakuona we, nikaona utanifanyia tiba sahihi. Sasa mimi tabia yangu, alipokuja yule namjenga, wala simwambii pesa nyingi, namjenga. Nikamwambia labda shekhe hujamuelewa tu, lengo lake lilikuwa zuri, ilikuwa umuulize. Lakini moyoni nikawa najiuliza kwa usawa huu wa Dar es Salaam, unajua mtu akija akiwa na majini, unajua hata mambo yake hayako sawa, tuongeni ile kimungu. Kachoka kweli kweli. Tuulizane hapa jamani, nyosha mkono. Kweli tatizo unalo, uambie utoe 700,000, nani anaweza akatoa hapa? Mimi ninayesema sitoi shekhe. Juzi na ahli yangu mmoja ameshikwa na ujauzito. Sikilizeni maneno haya. Kuna hospitali mmoja ya Kiislamu kujifungua pale 500,000 tu, na sibezi kwa sababu ni wanawake watupu. Lakini kuna hospitali nyingine ya Kikristo, sibezi jamani, nao wanafungulisha masista tu 60,000, kule 500,000 huko 60,000. Mimi 500,000 ninayo na wale Waislamu wenzangu. Nikamwambia mke wangu, sasa fanya haraka nikupeleke kule ukapate ile tiba. Unajua aliniambiaje? Mimi hata kama nitatakwa kufa wale hawawezi kunizuilia kwa sababu ya hiyo 500,000, na ninajua una uwezo nayo.
Kama haina kazi tuitolee sadaka pale kwa 60,000 inshallah. Mimi mwenyewe nkashukuru na nkamsifu. Mimi hiyo pesa 500,000 ninayo, lakini nimekuwa mzito kuitoa, nimekuwa haraka kutoa 60,000. Wallahi nilivyotoa 60,000 kajifungua salama, wale watu nkawapa ziada tena 60,000, nikamwambia nikawapa 70,000, nikamwambia ya kunywa. Wakashangaa kweli kweli, nikamwambia hamjui tu mliponiokoa. Sasa mimi 500,000 kuitoa nisingehisi chochote kama nimeharibikiwa, kwa sababu ninayo. Lakini inauma kwa sababu ni pesa nyingi. Lakini angalau pia utaona watamuingiza kwa mashine za kitaalamu na nini, teknolojia, unaona unaridhika. Lakini haya mambo ya kienyeji yenyeji, dawa zenyewe umenunua hapo Kariakoo au umeenda kuchimba, kumpiga mtu 700,000. Hii tunaokoana, wala hatuharibu biashara, lakini unaweza ukawa mtihani mzito sana mbele ya Allah. Kwa sababu unajua hata kule mjini kule ukiuza japo dawa, serikali yenyewe itakaue na mashine ya kutoa risiti, si ndio hivyo Sheikh Omar? Sasa hii 700,000 yenyewe hamna kodi, hamna chochote, hata nchi unadhulumu. Ile hela yote unaona ni halali yako. Kama tunayajua haya, tusipoyasema tutakuwa hatusaidiani. Kwa sababu mimi kipindi hicho wakati naanza tiba, wallahi kila kitu nashauriana na mashehe. Nimeweka amount hii ni sahihi? Yaani hapa nikifa, wallahi nina historia sijawahi kumpiga mtu mpaka naingia kaburini katika tiba. Na hakuna hata mtu mwingine yoyote, hata comment ya mchezo alinipiga mimi. Hiyo habari hiyo hakuna. Hakuna mtu kutengenezewa mazingira. Angalia leo kaja mama mmoja, yule mama mmoja, kwa sababu hapa mimi ni biashara. Umeelewa sawa sawa? Akaniambia, shekhe, nimekuja nahitaji tiba, unisaidie. Sina hata shilingi 10. Nisaidie. Unajua nilimwambiaje? Kwa sababu umekuja kwenye biashara yangu na mimi napata riziki hapa. Kukusaidia bila hata shilingi 10 si kweli. Mimi nishatoa sadaka, nitakusaidia ujuzi wangu, nitakupa ilmu yangu. Lakini mama, toa pesa hizo tununue dawa nikutibu. Otherwise nikuandikia ukaniletee. Haipaswi mimi nitoe hela mfukoni sasa nikununulie tena dawa. Msaada umepitiliza, pengine nguvu hiyo sina, utaponaje? Umefahamu hili jambo hili? Mimi nishakubali kumsaidia, nisichukue shilingi 100. Lakini aende pale dukani pale Kariakoo aliletee hichi hichi nimpikie, kwa sababu hana kitu. Na nimemwambia ukweli, mimi kwa akili yangu ukipata hiki na hiki inshallah utasimama. Sasa mimi nao vijana nitawalipa kwa njia nyingine mwenyewe. Watakusomea bure na mimi nitakusomea, kama ni hijama tutafanyiwa. Sasa angalau vile vikombe vya hijama navyo mimi nizame mfukoni nikusaidie, hii itakuwa si biashara. Otherwise usingekuja kwenye issue ya matibabu, ungekuja tu shekhe, nina njaa na hivi pia ningeangalia nina nini nikakusaidia. Lakini kwa sababu umekuja kwa biashara, biashara haziendi hivyo, zinaenda kwa protocol yake. Mmenielewa vizuri? Yaani haya ni maneno ambayo hayana kupepesa, yako vizuri na amenyooka. Na yeye mwenyewe kanielewa. Makaambia niliuza mpaka kuja huku da, niliuza hiki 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 nkaja. Nikamwambia ha, ulipata cha kuuza ukaja. Ukakaa na gesti na siku 21. Sasa uza chengine upate na cha dawa ili mambo yaende. Tumeelewana vizuri? Sasa huyu alipokuja nikamtajia gharama zake za tiba, yule bwana akashangaa sana. Na ile tiba yake akalipa. Lakini wallahi si wa kulipa 700,000, ni hiyo shida. Alipanga sijui akauze ng'ombe akauze nini. Sasa hii amount mimi sioni kama ni ya sawa sawa, kwa sababu matibabu nayajua na dawa tunapopatia soko letu ni moja. Lakini katika sura hiyo mtu wa mwisho naye ni rafiki yangu mpenzi kweli kweli, na siwezi kumfikishia, labda aone maneno haya. Amekuja mwana wa chuoni kutoka Tanga, mwana wa chuoni, na huyo mwana wa chuoni pia hata hapa anakujaga. Ahli yake anaumwa, mwili unauma tu mwili wote. Akaenda kwa rafiki yangu yule, alivyofika pale akaambiwa tiba yake ishakwisha, atatibika, itakuwa 700,000. Maradhi ya kawaida tu, sijui ilikuwa UTI ni 700,000. Akasema mimi ni shekhe nasomesha sina. Akalia hali, ambia kwa sababu ni shekhe 500,000.
Sasa wewe ni shekhe, 500,000. Basi shekhe yule akaja, wakanieleza zile habari. Yaani yuko tension kubwa, ambia sasa tujiandaeje? Ngambia sasa wewe kama ni shekhe una cha kujiandaa tena? Kikubwa zaidi tumwombee apone, tunalipaje? Nikamwambia ulichokadiriwa na Mungu utanipa tu. Wewe shekhe tena? Hakuamini. Yule bwana akazama mfukoni, wallahi akanipa laki. Na nilimpa dawa, zile dawa nakumbuka zipo kama za shilingi 70,000 hivi. Na ahli yake amepona. Basi yule shekhe katengeneza mapenzi makubwa kweli kweli na mimi. Basi ndio historia kwenye familia yao. Yule mtu, kuna shekhe mmoja alikuwa na mwanafunzi wake, sawa eh? Yule mwanafunzi akawa anamwambia shekhe hivi, shekhe niombee dua. Akamwambia nitakuombea kesho. Kesho akaja, shekhe niombee na leo dua. Ambia kesho kutwa. Shekhe unanibania, niombee dua. Akaambia basi nakuombea dua, Mungu akufanye uwe mtu. Ambia unaniona mimi mnyama au? Lile limemkaa rohoni. Shekhe ananiambia ananiombea niwe mtu, kwani mimi si mtu? Akamwambia shekhe, kwani umeniambia niwe mtu? Akamwambia aha, haya twende. Wakaenda mpaka sokoni. Walipofika sokoni, shekhe akamwambia, unaona wale watu wanafanyaje pale sokoni? Ambia yule anauza, yule ananunua. Watu wako busy, niuzie hiyo. Nipe. Ambia hebu vua kofia. Alipovua kofia hivi, wale watu wamebadilika, si watu. Kaona mbwa, nguruwe, nyani ndio wanauziana. Ambia haya, vaa kofia yako. Kuvaa, kaona wamekuwa watu. Akaambia usiniulize, lakini nimekuombea dua Mungu akufanye uwe mtu. Sijui mshanielewa? Nyinyi ni watu. Umeelewa sasa? Kwa hiyo kuna watu kwa nje, lakini uhusika wao ndani yao ni wanyama, hawana utu.
Nayo binadamu haupo.
Na Allah sikashasema ulaika kal an'am, tena bal hum adall wa ulaika humul ghafilun. Watu hao kama wanyama, kafu ya tashbihi, lakini akaongeza zaidi ya wanyama. Wewe wanyama tunao wengi. Hivi wewe unaweza ukaenda kujitibisha kwa simba au mamba? Eti Sheikh, dokta yule lazima atakumeza. Kwa hiyo pia tiba itakiwa utibiwe na watu. Kuna watu wengine wana majoho mazuri hayo kama hili, umeona? Lakini kavaa mnyama. Kuna hili joho kavaa chatu, kuna hili joho kavaa simba, kavaa mamba. Kwa hiyo ukienda atakutafuna. Tumeelewana vizuri eh? Mwenyezi Mungu atufanye watu, hasa sekta ya tiba. Na wewe ulivyokuwa darueshi, mke wako kaenda si kwa mtu tena, umemtoa ameenda peke yake, ameenda peke yake. Yaani huyo lazima yaliyomo yamo yakaendelee. Na miongoni mwa sifa ya tiba, tabibu asizinizini. Huo uchafu hauache. Na haya majini haya ukizinizini, Allah anaweza akakusalitisha nayo. Wako matabibu baadaye wameingiwa na majini. Na uzuri wa tiba, mtu ashirikishe wake zake, watu wa karibu, kwa sababu wanawake wanasumbuliwa sana na matatizo haya. Kwa hiyo mzizi wa shetani ni mbaya. Kwa hiyo mi nataka niseme, tabibu akiwa ana machafu machafu hayo, mimi nina imani uponi. Uponi kabisa. Mimi nafanya tiba hizi, simaanishi ni msafi au simaanishi kwamba watu waje huku. Umeona sasa, wala sijifagirii, lakini nasema tukanyane pamoja. Sisi waganga wa kienyeji au wa kiasili pamoja tunajitetea, lakini ukweli wa mambo tuna yetu. Kuna kuchanganya changanya haki na batili hivi, tumeshafahamu vizuri. Lakini pia kuwapiga watu tena, kuna watu hawaogopi. Saa nyingine watu wanapiga mpaka wanajeshi, wewe muogopi mwanajeshi? Dhulma ni mbaya. Alafu nimeona Baqiyatullah, nimeona Naweza nikasema Sheikh Omar, sikufichi bwana, katika watu ambao nahisi riziki siipati kwa tabu, mimi na mimi ndo mtu wa mwisho hasa katika matabibu wengi naetoza gharama ndogo kabisa. Kuna mtu mmoja akaja kuniambia ukienda kumuona shekhe kule itakuwa shilingi 10,000. Mimi nikashangaa, hapa kwangu ni 2,000, karatasi ile ni 2,000, na mwingine anakuja alalamika hana, ana buku. Ni kama kwa utaratibu tu ili apate ile fomu kwa sababu yachapishwa 2,000. Sasa ile bwana anasema kumuona shekhe ni shilingi 10,000. Kwa hiyo ina maana shekhe wakija kumuona watu 10 tu tayari ashaondoka na laki, na pengine hawatojitibisha. Sasa hii shilingi 10,000 Sheikh Omar, hii si hela dawa kabisa. Kuna hospitali moja inaitwa SMV, yani kuingia pale kadi shilingi 5,000. Na kadi yenyewe ya kisasa inatolewa kwa umeme na ni hospitali kweli. Yani wewe unashinda mpaka SMV pale. Una tiba gani we? Kama si wizi mtupu. Halafu wamesomea nje. Dhulma haifai. Dhulma haifai, lakini wanaoyaweza wanayo. Si kwamba hawatibu, wanatibu, lakini kwa waganga wengi wa Dar es Salaam waongo waongo wengi, hata hao wa kienyeji waongo waongo wengi, ni kama biashara tu. Sasa nitaka kusema tuogope kuwahujumu watu hizi mali hizi. Manake naweza nikasema mimi naweza nikawa ni sehemu ya masuhulia, kwa sababu mimi kuwazungumzia waganga nahisi kama nafiti zaidi kuliko shehe mwingine yote ajui yanayoendelea. Mashehe wengine sio matabibu, lakini mimi shekhe naweza nikakwambia hata hao mashehe wanaopaza sauti kuradi radi, umafia unaoendelea huku hawezi wakautambua kuliko mimi, kwa sababu mi detail za wagonjwa wametoka kwa yule, wametoka kwa yule. Mimi naweza nikasema hakuna tabibu yoyote Dar es Salaam isipokuwa mgonjwa wake nishai kumpokea. Kwa hiyo nawajua bila wao wenyewe kuniambia chochote. Kwa hiyo anayefanya magumashi tayari nishapata details zake. Iko sifa ya kuchunguza, lakini kuna mambo na wewe unayahisi. So wagonjwa hawa tena tuelewe, hawana siri. Hawa wagonjwa hawana siri. Kwa hiyo wewe weka muamala wako vizuri tu, wanakucholesha hivi. Kwa hiyo katika masala haya ya tiba, kwanza kabisa si vizuri kuklashi klashi shughuli za wenzio, kwa sababu mtu akipata riziki usiumie. Kwa mfano kama mimi nafsi yangu iko safi, mtu hata afanye tiba apate zaidi ya mimi mara 100, kwa sababu hichi nilichokipata ndo Allah kaniandikia hicho. Hutaki wengine wapate. Unaweza kuwatibu watu wote wewe? Huwezi kuwatibu watu wote, isipokuwa ipo haja ya kukumbushana. Kwanza naikumbusha nafsi yangu jambo la tiba lishakubalika, na alhamdulillah wateja siku hizi washajua kwamba na mashehe nao wanatibu. Sasa itabidi tuboreshe zile tiba zetu, na mtu ambaye elimu yake ni ndogo katika tiba asiache tiba, asiache kabisa. Kama Allah kashamletea watu aendelee, lakini kila siku aanze kujiweka vizuri. Hata kuna baadhi ya mashehe walikuwa wanatoa mawaidha makosa, wameradiwa radiwa, basi imekuwa changamoto, wanaanza kusoma. Unakuta mtu anasoma kwenye mtandao, anajiweka vizuri, asiwache. Ndio Mungu ashakupa kipawa hicho cha kuongea na jamii. Mungu kashakupa malakatu hiyo, ashakupa kipaji hicho cha kukusanya matirio ya watu. Kwa hiyo sasa wewe jitahidi kule kwenye ubaya kuondoshe, usiliache, na ndio riziki yenyewe hiyo. Watu wengi wanatamani. Kuna watu watakupiga radi kwa sababu wanaumia pale ulipo. Kuna watu watakupiga radi wanaumia, kwa nini umekuwa hapo? Huwezi, wewe kama nani? Lakini kuna watu wengine tutaambiana kwa sababu ya kutengeneza barabara vizuri. Nasema hivi, mtu yoyote mwenye kilinge chake sawa, asikivunje kilinge chake, azidi kuboresha, watu wazidi kumpenda, na tunamwombea Mungu, Mungu azidi kumpelekea wateja, lakini asichanganye haki na batili, magumashi yaache, alafu afanye kwa sababu ya hidaya, si kuwapiga watu.
Akiitafuta ile riziki halali, Allah atampa chenye baraka zaidi. Zao lake litabarikiwa, umri wake utabarikiwa, na watu watamwombea dua. Na Allah kazi yake ataiona, Mtume sallallahu alaihi wasallam ataiona, na watu wataiona. Lakini nasema, kwa nini nasema? Kuna baadhi ya watu wengi kaja na spidi. Nikwambie Sheikh Omar, kabla sijamalizia hapo kwenye spidi, na rafiki yangu mmoja simtaji, nikimtaja tu ushamjua. Kaenda kwa shekhe mwenziwe, na wote unawajua, na wote vipenzi vyako, lakini siwatajii mpaka kiyama, sikutajii mpaka kiyama. Isipokuwa alikuja hapa ni shekhe yeye, kisha akaenda kwa shekhe mwenzie. Unajua akamwambiaje? Ah, nimeenda kwa Othman Michael bwana. Othman Michael mambo yake super. Kwa siku anapata shilingi kadhaa. Akasema maneno hayo. Ah, yule shekhe akasema, wow, acha bwana, unanidanganya. Ambia wallahi. Unajua yule shekhe alisemaje? Ah, nguvu ya soda, wanakujaga hivyo afu wanazima. Tumsikilizie tu, atazima, atapuputika. Sasa ni kweli wamekuja wengi, wako juu kweli kweli, kelele nyingi, alafu wanapotea kimya kimya. Unajua kinachowapoteza nini? Kuna maneno ya Kiswahili yanasema, bora ni ipi? Ule kidogo kidogo kwa muda mrefu au ule kingi kwa mara moja? Wengi wanakula kingi kwa mara moja, kwa sababu ukimchapa mtu, matibabu ni kuomba Mungu, milioni 3 lipa, alafu asipone, umuoni, na akimuona mtu ataka kuja kwako anamzuia. Tumefahamiana vizuri? Lakini mtu umemsaidia kwa kadri ya hali akapona, yani inaonekana kweli hii ni tiba. Hata asipopona kuna asilimia akajitahidi yule bwana, lakini Allah hajanjalia. Mara nyingine anashikwa na maradhi yule yule anakutafuta tena. Sasa yule mtu alivyokuja kwa shekhe akaambiwa hivyo, mpaka leo huu ni mwaka wa 7 bado naendelea kudunda tu. Kwa sababu gani? Mimi wakati naanza kuingia kwa tiba niliangalia wale matabibu wa kishekhe waliotangulia, nikawa nasoma kupitia maisha yao, wametelezea wapi, wamejikwaa wapi, na mimi nisijikwae. Tumefahamiana vizuri eh? Kwa hiyo adhulma la yadumu, dhulma haidumu kabisa. Kwa hiyo ili uendelee kubakia pale pale, kwanza tengeneza mazingira mazuri. Lakini pia ikionekana unapata pesa nyingi na hakuna ushuru, hakuna nini, pia waweza ukaingia katika mtihani. Usiseme tu haya mambo ya majini na nini, serikali itafuatilia wapi? Serikali ina mkono mrefu, na kama haufanyi kwa lillahi na usawa, Allah hatakupa nusra, watakutia mkononi, utafunguliwa tu mashtaka. Lakini ukiwa umesimama kweli, utaona hata Waislamu wenzio watakutetea kwa kifua mbele kabisa. Jengine, nasaha kwa watu wawili, amatun nasi, watu wa kawaida ambao hawana elimu, wajitahidi kuwatii na kuwaheshimu viongozi wao mashekhe, wasikilize nasaha zao, wazitii. Lakini na mashekhe sina ulimi wa kuwaambia, na wao wawachukulie hawa kama watoto wao wa damu kabisa, wawe na huruma na maamuma wao, wawalee. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, yasiru wala tuasiru, mambo yafanyeni mepesi, msiatie uzito. Kisha asema bashiru wala tunafiru. Maneno mazuri, bashiru wala tunafiru, wavuteni watu msiwafukuze. Pia vilma vyetu sisi kama ulama, kila mtu kwa nafasi yake tumvute, tusimweke mbali, tusimwataki, tusimshambulie, tumbembeleze. Hii ndio ilikuwa dawa ya Mtume Muhammad. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwapa ubembelezo kina Abu Jahali, kina Utba, kina Umayya, kina Shaiba. Mtume alikuwa anasimama usiku anawalilia makafiri, Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hata wale ambao si Waislamu pia hawafai kulaaniwa laaniwa. Muislamu hawi hivyo. Kwa hiyo pia vile vile mashehe pia watuhurumie, watushike mikono, watubembeleze. Lakini wito wangu kwa jamii, Tuendelee kuheshimu tiba za kiasili na popote zilipo zifuatwe, watu wakatibike. Lakini bado ni haki yenu kuhoji matibabu yanayoendelea, ni haki yenu. Lakini pia tuangalie sehemu ambazo haziko vizuri, twende na wake zetu tuone. Lakini kitu kama kinafaa, sisi ndio tuwe watu wa mwanzo. Kama kuna mtu humu Dar es Salaam ana tiba nzuri, basi sisi wa Tanzania kunufaika naye ni bora kuliko kabla ya watu wa nje, kuliko kabla ya watu wa nje. Baada ya kuyasema hayo, alkamalu lillah, wallahi mkamilifu ni Allah. Haya ni maneno nimeyasema, lakini pengine yatasikiliziwa kwa hisia na kuna wengine yamewaudhi. Haikuwa nia yangu. Nia yangu niliona niseme chochote katika masala ya tiba, na kuhusiana na tiba sijaanza leo, nimeanza muda mrefu sana, na maneno yangu ni haya haya, na mimi sina mhemko kwa sababu nilipo naona pako sawa. Mwisho kabisa nisisahau kusema, nami najaribu jaribu katika watu wanaofanya tiba za sunna, nami nimo, nami najaribu jaribu kucheza cheza na hii mijini, sijui makata sijui ni manani, njoo tutayatoa. Lakini nimeendelea siku hizi na dawa karibia za maradhi yote pia, madawa ya moyo, madawa ya madonda ya tumbo, madawa ya mgongo, madawa ya uchafu wa mkojo UTI, madonda, yani maradhi mengi sana, maradhi ya figo, maradhi ya nini. Na ninachomshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, najaribu kuendelea kufuatilia usajili wa tiba za asili, vikao vyao nakaa sana na kadi zao na vitambulisho vyao ninavyo. Najaribu kufuatilia wakemia wakuu. Dawa lazima ziwe zinatizamwa na wakemia. Hata dawa kuzitangaza kama haijafanyiwa haijapimwa pia haifai kisheria, ni makosa. Na dawa ilivyo, wale wakemia wakija kuipima, kuna baadhi ya mimea ikikaushwa na jua ni sumu, wanaikataza. Kuna baadhi ya mimea inakauka yenyewe. Kwa hiyo kuna vitu hivyo wataalamu wetu wanafuatilia. Kuisajili dawa moja ni gharama nyingi, lakini ndo usalama. Sasa kupitia hivi, alhamdulillah, kuna zile dawa ambazo Mtume moja kwa moja kishazisema. Hizi nafikiri hata mkemia hahusiki, kwa sababu ndo kishasema mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama kitu kashasema Mtume alafu tumtegemee mkemia, nafikiri ndo ukafiri wenyewe. Mtume kishasema basi khalas. Kashasema mwenyewe habat soda, unataka kuijua nini habat soda? Kashaisemea asali, utaka uipinge asali? Kwa hiyo pia sisi watu wa sunna mara nyingi dawa zetu na usalama wetu hasa tuziegemezee kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kama ni ya kiasili basi iwe ina historia ya kutumika kwa mababu. Tumeshafahamiana vizuri eh? Kuna vitu vingine kweli vina madhara, lakini kiukweli madhara si sana, watu hawadhuriki, wala hatujasikia sijui mtu fulani kapata dawa huko kazidiwa. Hapana, hata mabibi walikuwa wakitoa dawa na kila kabila ina dawa zao. Kuna dawa tu zinajulikanwa na hazina mushkili wowote. Kwa hiyo watu waendelee kutoa dawa, lakini pia vile vile washirikishe na serikali, kwa sababu serikali ndio viongozi, watu shauri wataalamu. Hata sisi tunaofanya hijama, watu wanaofanya hijama washirikishe wataalamu, japo hijama ni tiba ya kisunna, lakini ni tiba inayoingia kumvua mtu nguo. Hii kwa sasa hivi lazima iwe vibali, kwa sababu huna vipimo vya damu, waweza uwa mtu ikawa mashaka. Kwa hiyo hizi tiba zetu ili ziende vizuri, hakuna shortcut. Serikali ishirikishwe, na pale tulipokwazika kuna ulama wamesomea tiba, tuwaulize. Hasa watu wa Masri ni mabingwa kwelikweli. Tuboreshe tiba zetu, tujitahidi zawia zetu zisiwe kiajabu ajabu, ziwe na mazingira mepesi kama ya kihospitali. Mtu yoyote akija ana uwezo wa kupata tiba. Sio naona kama mimi tokea siku zote kilio changu namwomba Allah anipe ofisi. Wataalamu wamekuja hapa Sheikh Omar na wakanipa miko kwamba ikiwa ni tiba basi familia hairuhusi kukaa hapa au wageni, yani haitakiwi watu watiane tafrani. Sehemu ya dawa basi kuwe na feni, na dawa zenyewe usajili wake uko hivi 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 hivi, ndio maana zinaweza kusafiri mpaka nje. Umeshafahamu vizuri. Kwa hiyo ushauri wao una maana sana, na kama si hivyo utapata madhara. Mfano kama mimi wamekuja wakaniambia, Shekhe, wewe waombe watu Mungu, fanya tiba zako, lakini una limit ya kupokea watu.
Watu maututi usipokee. Umeona vitu hivyo? Usilaze watu. Umeona maneno mazuri haya? Hayo ni makosa. Hata zile hospitali ndogo ndogo za private unaona wanalaza? Hawalazi. Mtu ni nyanya mbovu, anaweza akaja mzima basi khalas. Na sisi ishatutokea mara kadhaa, mtu anakuja hata hujasalimiana naye Allah kamchukua, kwa sababu mauti unakuja ghafla. Lakini kwa sababu ule udhibiti, zile taratibu zenu. Kwa mfano siku moja tumekaa, mtu mmoja asema taka nikamuone Sheikh Othman, taka nikamuone Sheikh. Aliumwa muda mrefu, ana tabia ya kuzima tu, ya kuzima tu. Tuna rekodi, tumekaa wote, kapita hapa na miguu yake. Sijamaliza kurekodi na kuja kuitwa. Yule mtu kakaa kwa kiti ndo kaganda pale pale. Hata shehe mwenyewe hajaongea naye, Allah kamchukua. Umeshafahamu vizuri? Sija shout, sija paniki kwa sababu taratibu zote hizi. Maana ukimtibu mtu kuna mambo mawili, apone au afe. Hajafanyiwa kitu basi kaondoka. Lakini kwa sababu taratibu zimefuatwa, hakuna tatizo, hakuna kesi. Kwa hiyo haya pia yanasaidia kwa njia moja ama nyingine. Damu ni nzito kuliko maji, usiwachukulie watu wepesi wepesi. Mesia Shemakiri. Kaja mtu kashushwa kwa bajaji, kaja kakaa hapo. Hichi kiti kama kinasema hapo hapo. Naitwa juu, unaambiwa shekhe kuna mgonjwa hawezi kupandisha. Sasa ndugu yake akanifuata kule, nikamwambia vipi, anauma nini? Huyu bwana tumbo lake kubwa. Tumezunguka huku kuna hospitalini mpaka tukaambiwa hospitali, twende nyumbani tukaombe Mungu. Moyo nikasema hospitali wamesema akaombe Mungu nyumbani. Nyumbani kuna unaendelea kuombea wapi Mungu? Nikasema hiyo ni issue. Nikaja hapa mtu mwenyewe amemweka. Nikamwambia mmemshusha kwa bajaji? Tulimbeba. Na huko nyumbani tulimbeba tukamwingiza kwa bajaji tukamleta mpaka hapa. Kuja kumwangalia mgonjwa mwenyewe. Na waangalia wale jamaa, hivi hawa hawajui mtu alofariki? Mbona wameniletea maiti ndani? Mbona huyu wajuzi huyu? Sasa nikasema watu wenyewe hawa inaonekana watalia ovyo. Unajua niliwaambiaje? Mchukueni, mpelekeni hospitalini, alafu usiku nitasimama nitamuombea dua maalum. Si umuombee sasa hivi? Nikamwambia nitamuombea. Yaani mkitoka tu hapa mimi naanza kupiga dua.
Naomba na uongo kidogo kuingia.
Ehe. Kabebwa akapelekwa hapo, sijui ni amana. Huyu mtu keshakufa tokea juzi. Sheikh, kumbe yule bwana alikuwa ashakufa. Nikamwambia na mimi ndo nishaanza dua naendelea huko. Tumefahamiana vizuri eh? Lakini watu kama hawa unawapokeaje? Ujifunze, watu wakija kwa tiba si kwamba wako sawa, hawako sawa, unawapokeaje? Usifurahi tu raia wa kigeni wamekuja, utawapeleka wapi? Weka vizuri taratibu. Kwa hiyo pia haya maneno mkiyaelewa vibaya haya, lakini yanasaidia kweli kweli. Ndio maana nikasema nikisema kwa niaba ya waganga najua yanayopitika ndani yake, kuna mitihani ndani yake. Kwa hiyo lazima tuulizane, lazima tuambiane. Tumefahamiana vizuri eh? Baada ya kuyasema haya, inshallah tukome hapa. Nimeongea kirefu kwa sababu na mimi ni mganga. Sasa Sheikh Omar ananiambia eti nitaka niuze dawa. Haya, si ninazo dawa. Dawa ninazo. Dawa ninazo na wengine wanazo eh. Na Mungu awajalie kila la kheri inshallah.